Nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi Bwana nitamtolea Bwana wangu
Ila roho yangu tu.
Baba, pokea.
Pokea sifa hizi Bwana,
Tena
tena uzibariki,
Bwana, zijaze,
uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
pia
Naweza ukasimama.
Pokea.
Pokea sifa hizi
Bwana, tena.
Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi na Mfalme wa utukufu, tunakushukuru, tunakutukuza. Mioyo yetu imejawa na shukurani kwa matendo yako makuu na ya ajabu ambayo umetutendea, kwa neema yako kuu na ya ajabu sana ambayo umetupa. Tuna kila sababu ya kukushukuru na kutukuza Mwokozi. Tuna kila sababu ya kuinua na kukubariki e Yesu. Tazama wakati huu Bwana Yesu, tunaenda kukubariki kwa matoleo yetu, kwa sadaka zetu, kwa sehemu ya vile ambavyo Mwokozi umetupa. Asante Mwokozi, tunakwenda katika bonde la baraka, mahali pa kumbariki Bwana kwa matoleo na sadaka yetu. Tunakushukuru Mwokozi, tunakuomba upokee baraka hizi. Katikati yetu Yesu, kuna watu ambao wameleta sehemu ya 10 ya mapato yao, wameleta zaka na shukurani mbele zako e Bwana, ikiwa ni agizo lako kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 ya kwamba utafungulia milango na madirisha mbinguni ili kuwamwagia baraka na mahali pa kuwepo pasiwepo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu mwema. Mwokozi, sawasawa na agano lako, sawasawa na baraka zako, ninaomba uwabariki Bwana, ninaomba uwabariki Mtakatifu, ninaomba uwabariki Mungu aliye hai. Bariki vyanzo vya mapato yao, bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki shughuli zao katika jina la Yesu Kristo. Zaidi sana Bwana Yesu, kama ulivyosema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 kwamba mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Bwana, hizo nguvu ziwe juu yao, hayo maarifa yawe juu yao, hiyo neema iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Hakuna atakayeharibu shughuli zao, maana zitalindwa na wewe Bwana Yesu, maana zitalindwa na wewe Mfalme wa ajabu, maana zitalindwa na wewe mwaminifu. Bwana, wakumbuke na wabariki. Na sadaka zetu za ibada Bwana Yesu tunaomba uzipokee Bwana Yesu, tunaomba uzibariki Bwana Yesu. Ninaomba yeyote Bwana atakayenyosha mkono wake na kukutolea Bwana majeshi, ukambariki Mwokozi, ukambariki na kumwinua, na sadaka hizi zikanene mema kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nimeomba yote na kushukuru, amen. Amen. Naweza ukaja ukatoa sadaka. Nitoe nini
Ambacho
ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu.
ila Mimi
Mimi nitoe nini
ambacho thamani kwako, ila
ambacho cha ila roho yangu tu.
Baba, pokea
Pokea sifa hizi
Bwana, tena uzibariki Bwana, zijaze baraka zako pia na
tena uzijaze pia na roho yako.
Amen. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasikia amina ya kutosha bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Nimefurahi kumuona kila mmoja. Nimefurahi kumuona binti yangu Christina. Karibu sana. Naonekana mtaani kuzuri, naona umenenepa kweli. Karibu sana, tumefurahi kuabudu pamoja na wewe siku ya leo. Nimefurahi kumuona binti yangu Joina. Karibu sana, tumefurahi kuwa nawe siku ya leo. Nimefurahi kumuona Mama Joshua. Mama Joshua, karibu sana. Tumefurahi kuabudu na wewe siku ya leo. Kwa hiyo na wote kabisa, na nimefurahi kuwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimewakumbuka sana, kwa hiyo nimefurahi kuwaona. Nilikuwa safarini kwa takribani majuma mawili, sasa nimerejea. Haleluya. Watu wa huko wamewasalimia sana, wametuma salamu nyingi na ni wengi, sitawataja, lakini pokeeni hizo salamu. Amen. Kesho ni Jumatatu, si ndio? Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 15. Tutaanza maombi ya siku 14. Maana yake tutamaliza tarehe 28 mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jiandae, ni maombi ya kufunga na kuomba masaa mangapi? 12. Sawa, watumishi wa Bwana Yesu. Ujiandae kushiriki maombi hayo kamilifu. Tutakuwa tunakutana hapa kanisani saa 10:30 mpaka saa 11:30 kila siku. Jisali moja tu, njoo uombe. Kwa hiyo jitahidi kushiriki maombi hayo kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Tunamaliza mwaka, si ndio watumishi wa Bwana Yesu? Kuna mambo tu tumwambie Mungu asante. Tunapomaliza mwaka tuwe na mambo ya kumwambia Mungu asante. Na inawezekana kuna mengine tumeomba mwaka mzima hayajawa. Kwenye asante yetu ya mwisho wa mwaka Bwana anaweza kututendea jambo. Bwana anaweza kutenda muujiza mwisho wa mwaka. Haleluya. Hata kama ulipanga litokee mwezi wa 6 halijatokea, ukimwambia Mungu asante mwisho wa mwaka, Bwana anaweza kukutendea muujiza mwisho wa mwaka. Bwana anaweza kutendea jambo lako mwisho wa mwaka. Sijasikia amina za watu wanaoamini kabisa. Bwana anaweza kuwatendea muujiza mwisho wa mwaka. Bwana anaweza kutenda mambo makubwa kwa asante yako. Kwa hiyo kwa siku 14 tunataka tutumie hizo siku kumwambia Mungu asante. Haleluya. Kwa hiyo na wewe uwe miongoni mwa watu ambao watapaza sauti zao kwa Bwana, wamwambie Bwana asante. Wamwambie Bwana tunakushukuru. Wamwambie Bwana tumekuja na shukurani pamoja na matamanio yetu mengi, lakini Bwana ulioyatenda tunakushukuru. Kwa hiyo tunaanza kesho, watumishi wa Mungu, saa 10:30 mpaka 11:30, tukija kwa uaminifu. Lisali moja tu litatosha. Haleluya. Amen. Alafu jambo jingine, tutakuwa na semina ya Christmas. Tutakuwa na semina ya Christmas itafanyika kwa siku 3. Tutakuwa na semina tarehe 23, tarehe 24 na tarehe 25 tutahitimisha. Na hizo siku mbili za kwanza tutafanya jioni, siku hiyo ya Christmas tutafanya asubuhi. Kwa hiyo jitahidi uwepo. Haleluya.
Kuna mgeni atakuja. Jitahidi sana kabisa uwepo siku hizo. Jitahidi na ukaandae sadaka nzuri ya kumsafirisha mgeni wetu. Haleluya. Atakuja kwa gharama zake, lakini angalau tumrudishe, si ndio? Au tutamwambia tumebarikiwa tu, sasa wewe nenda na amani ya Bwana. Kwa hiyo kaandae sadaka nzuri ili tuweze kumsafirisha huyo mtumishi wa Bwana aweze kurudi kule ambako atakuwa ametokea. Siku zikikaribia huko nitawaambia ni nani, lakini leo uondoke na jambo hilo. Haleluya. Na kwa habari ya mwaka mpya, ninafikiria tuwe na semina pia. Nyie mnaonaje? Nyie mnasemaje? Haya, tuwe na semina au tusiwe nao ya mwaka mpya? Tuwe nayo. Sawa, basi tuendelee kujiandaa na yenyewe tutaitangaza kadri siku zinavyokaribia. Haleluya. Basi wakati huu nataka tusikie neno la Mungu. Baba, ninakushukuru, asante kwa sababu umenipaka mafuta ya kuzungumza neno lako hili siku ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana Yesu umewakusudia kwamba walisikie neno hili siku ya leo. Mwokozi, tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Tunahitaji wewe utufundishe. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Somo letu ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Andiko la msingi ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:14 na 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 14 na 15. Neno la Bwana linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Haleluya. Wale ambao walikuwepo siku ya Jumatano, nilizungumza kidogo kwa habari ya somo hili na tulipata muda wa kuomba, lakini nimeendelea kupata huo msukumo wa kuendelea kuzungumza na wewe tena na kwa habari ya somo hili la kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo, mahali panasema twaomba mwananyi mwaomba na hampati, kwa sababu mnaomba vibaya, si ndio? Kwa hiyo kumbe kwenye kuomba kuna kuomba vizuri na kuomba vibaya, si ndio? Ehe, kwenye kuomba kuna kuomba vizuri na kuomba vibaya. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anaomba, lakini namna anayoomba ni anaomba vibaya. Na kama anaomba vibaya, maandiko yameweka wazi, ni ile Yakobo sura ya 4, kama nataka uandike huo mstari. Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 3. Anasema, tuanzie ule mstari wa 2. Anasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Kwa hiyo sababu moja ya kwamba hatuna haja zile tunazoomba au zile tunazozitaka, sababu ya kwanza ambayo mwandishi anatueleza ni kwamba hatuombi. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Sababu ya kwanza ambayo inatufanya tusiwe na vitu vile tunavyovitaka ni kwa sababu hatuombi. Kutoomba haimaanishi tu kutoshiriki maombi. Inamaanisha pia kutoweka mkazo utakiwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haja unahitaji, kuna jambo unataka Mungu akutendee. Je, ukijitathmini mwenyewe, ukijipima mwenyewe, unaona umefanya uwekezaji wa kutosha kwenye hiyo haja kiasi cha Mungu kukutendea? Ninahitaji Mungu anifanyie jambo fulani, na ninajua namna nzuri ya kupata jambo hili ni kuomba. Je, nimefanya uwekezaji mkubwa kiasi gani? Kwenye Yakobo 5:16 anasema maombi ya kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akifanyaje? Wewe kwenye kuomba kwako umeomba kwa bidii? Ndio ninachouliza. Umeomba kwa bidii? Unao ujasiri wa kutoka na kusema katika hili nimeomba? Unao? Kwa hiyo mambo mengi hatuna, haja nyingi hatuna, kwa sababu hatujaomba. Haleluya. Watumishi wa Mungu, kuomba sio kutimiza wajibu. Kuomba ni kulipa gharama. Sawa? Yaani unapoomba hautimizi wajibu, unalipa gharama. Unafanya uwekezaji. Unawekeza. Sasa je, tumewekeza vya kutosha kwenye mambo ambayo tunahitaji Mungu atutendee? Kwa hiyo mwandishi huyu anasema hampati kwa sababu hamuombi. Kwa kuomba, kutokuomba hapo ina maana ya kwamba ni ama haujaliombea kabisa hilo jambo au haujawekeza vya kutosha kwenye kuombea jambo hilo. Na ndio maana wakati mwingine mimi huwa ninapenda watu ambao wanayo mambo machache ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na mambo machache unakuwa na uwekezaji mkubwa. Ni sawa na hela. Ukiwa nazo 10,000 alafu na miradi mitano, nataka nikwambie hakuna mradi hata mmoja utafanikiwa. Si ndio? Kwa sababu vitagawana gawana, alafu yani kusionekana, yani hakuna kinachoeleweka. Lakini ukiwa na 10,000 ukiwekeza kwenye mradi mmoja au miwili, uhakika wa kufanikiwa ni mkubwa. Kwa hiyo hata wewe unapoomba usiwe na mambo mengi. Usiwe na mambo mengi, kuwa na mambo machache. Haleluya. Fanya maombi ya kimkakati. Wakati mwingine fanya hata wiki nzima unaombea jambo hili moja. Unafanya uwekezaji kwenye jambo moja mpaka wiki inaisha, unafanya tathmini. Hivi jambo hili nilivyoomba nafikiri inatosha? Ukiona haijatosha, urudie tena na wiki jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri ni kwamba hata ukiomba mara 100, mara ngapi, mara ngapi, hamna dhambi. Wewe omba tu. Wewe omba tu. Madamu hujapata, omba. Kwa hiyo kumbe kutoomba Moja ni kutoshiriani, kutoliweka kwenye maombi kabisa. Lakini namba mbili ni kufanya uwekezaji mdogo, kutofanya kwa bidii. Maandiko yameweka msisitizo mkubwa wa kuomba kwa bidii. Je, wewe umeomba kwa bidii? Nazungumza haya na nafikiri Mungu ameyakusudia sana haya mwisho wa mwaka huu, tunapoangalia yale ambayo tulijiwekea kwamba Bwana tutendee kwa mwaka 2025 alafu hatujayaona. Moja ya tathmini tunatakiwa kufanya ni kwenye eneo la maombi. Je, tumefanya uwekezaji wa kutosha? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumeomba inatosha? Tunao ujasiri wa kusimama kwamba jambo hili nimeomba. Kwa unakuta wengi tunaangukia hapa, hatuna kwa sababu hatuombi. Wakati mwingine tuliomba kwa kugusagusa tu. Tuliomba siku moja tukafikiri tumemaliza. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo tukitaka kuwa na haja zile ambazo tunazitaka, lazima tufanye uwekezaji mkubwa kwenye maombi. Lazima tuweke bidii kwenye maombi. Lazima tuweke mkazo kwenye maombi. Kwa hiyo sasa anza kujiambia mwenyewe, anza kujifanyia tathmini mwenyewe, jipime mwenyewe. Lakini mwandishi pia anatueleza sababu ya pili ya kwa nini hatuna. Anasema hivi kwenye ule mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Haleluya. Haleluya. Wenzetu anasema hivi, direction is more important than speed. Wanasema kujua uelekeo wa unakotakiwa kwenda ni muhimu sana kuliko kukimbia. Maana unaweza ukawa unaenda Matuli unakimbia unaenda huko. Kwa hiyo utatumia nguvu nyingi, unakimbia, unakimbia, unaitafuta Matuli, lakini unaenda huko. Lakini kuna mwingine anatoka hapa anatembea, lakini anaenda huko anaitafuta Matuli. Nataka nikwambie, utakimbia maisha yako yote usiipate Matuli, lakini yule anayetembea ataipata Matuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafanya uwekezaji mkubwa kwenye maombi, lakini ukawekeza kwa namna ambayo sio sahihi. Sio sema waomba vibaya, waomba kwa tamaa zako mwenyewe, kwa tamaa zako mwenyewe. Mungu anayo namna ya kutustarehesha. Mungu anayo namna ya kutupa raha. Mungu anayo namna ya kutufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tusitengeneze namna ya kwetu, tutajikuta kwamba tunaomba vibaya. Sasa ndio nirudi sasa, ninaombaje vizuri? Ndio maandiko sasa anasema kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura 5:14 na 15 niliyoisoma kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kumbe namna ya kuomba vizuri ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unataka uombe vizuri, omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Alafu unakuwa na ujasiri kwamba Mungu anatusikia. Yaani kumbe Mungu hasikii kila maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, Mungu hasikii kila maombi. Mungu hasikii kila maombi. Kumbe kuna maombi yanapita tu. Kumbe unaweza ukakaa sali moja, masaa mawili, masaa matatu, masaa mangapi, wiki nzima ukaomba, Mungu hajakusikia kabisa.
Na unatoka unasema nimetoka kwenye maombi, alafu kumbe umeomba maombi ambayo Mungu hajakusikia. Haleluya. Umetumia nguvu kubwa, umewekeza muda mwingi, lakini Mungu hajakusikia. Lakini ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anakusikia. Na kama anakusikia, basi twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Kama Mungu tu amesikia maombi yako, uwe na uhakika kwamba lile ulilomuomba ameshakupa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema nini, watumishi wa Mungu? Nataka kusema hivi, kusikiwa kwa maombi yetu, kujibiwa kwa maombi yetu kumefungwa kwenye mapenzi ya Mungu. Tunataka Mungu atusikie maombi yetu. Tunataka Mungu ajibu maombi yetu. Jambo hili au mambo haya mawili ya kusikiwa maombi yetu na kujibiwa maombi yetu kumefungwa kwenye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yesu alikuwa anatufundisha akasema, mnapoomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, halafu hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Maanake kama yako mapenzi mengine duniani yaondoke. Kama yako mapenzi mengine duniani yafe. Alafu mapenzi yatakayotimizwa ni ya Mungu. Kwa hiyo tunapoomba, mapenzi ya Mungu ndiyo yatatimizwa. Yale Mungu anayoyataka yatimizwe, hayo ndiyo yatatimizwa. Na tukiomba kwa namna hiyo sasa, tutakuwa na uhakika kwamba Mungu anatusikia, lakini pia anajibu maombi yetu. Haleluya. Sasa mwingine anaweza akajiuliza swali, mapenzi ya Mungu ndiyo nini? Mapenzi ya Mungu ni mambo yale ambayo Mungu ameyataka mwenyewe. Mungu ameyataka mwenyewe. Kuna namna Mungu anataka mambo yawe. Haleluya. Hapa tungeulizana hapa, kila mmoja anatamani mambo yaweje. Nataka nikwambie tungesikia mambo makubwa kabisa. Mambo makubwa kabisa. Makubwa. Lakini je, ndio Mungu anayataka hayo leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu anayataka hayo leo? Kwa inawezekana mapenzi ya Mungu, lakini sio wakati wake. Inawezekana sio leo. Okay, inawezekana pia sio mapenzi ya Mungu hayo yatokee, kwa sababu ambazo Mungu anazo. Haleluya. Moja ya vitu ambavyo hatuna mamlaka nayo sana ni kuyauliza mapenzi ya Mungu. Yani kwa nini? Hiyo swali la kwa nini kwa Mungu ni Mungu amue mwenyewe kulisema. Haleluya. Sasa mapenzi ya Mungu ni mambo ambayo Mungu anayataka mwenyewe. Na unaweza ukajiuliza, ninajuaje sasa? Kuna namna mbili za kuyajua. Namba moja ni neno la Mungu. Soma neno la Mungu uone Mungu anasema nini kwa habari ya hilo unaloliomba. Kwa namna ya kujua mapenzi ya Mungu, namna mojawapo ni neno la Mungu. Namna mojawapo ni neno la Mungu. Lakini namna ya pili ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha. Haleluya. Nataka nikuonyeshe mfano miwili hapa, alafu tutaendelea. Mfano wa kwanza, wote tunafahamu maombi yale ambayo Yesu aliyaomba Akiwa anakaribia kwenda msalabani. Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka 44. Mathayo 26 36 mpaka 44. Haya maombi Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anasema hivi: Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Haleluya. Anayaomba maombi haya kutokea kwenye ubinadamu wake. Tunafahamu Yesu alikuwa ni Mungu 100% na ni binadamu 100%, si ndio? Kutokea kwenye ule ubinadamu anaona mauti ya msalaba ni mzigo mzito kabisa, ni mzigo uliojaa uchungu na maumivu. Sasa anaomba. Haleluya. Unajua hata kama Yesu alikusudiwa kufa ili sisi tupokee ukombozi, haina maana, sawa, kwamba namna ya kufa ni moja, si ndio? Namna za kufa ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kuna kifo ukifa, yani ile rest in peace na kufaa kabisa, yani unakuwa kama umepumzika. Haleluya. Lakini mwingine anakufa kwa taabu, anakufa kwa mateso, yani anateseka mpaka anafika pointi ameshindwa kuvumilia yale mateso, ndio anafanyaje? Ndio anakufa. Lakini naye amekufa, si ndio? Kuna mwingine analala tu, Bwana mimi naona nimechoka, ngoja nipumzike kidogo. Ya ndio basi, ya ndio ishakufa. Lakini ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kifo cha msalabani kilikuwa ni kifo kinachoambatana na mateso. Wewe fikiri unapigiliwa pamoja na yale yote, alipigwa mijeredi na nini na nini, alafu kule tena unapigiliwa misumari, si ndio? Na unatundikwa, yaani unashuhudia maumivu yako mpaka pointi ambayo unashindwa kuyavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio anaomba ikiwezekana ikombe kifanyaje? Kiniepuke. Kama iko namna nyingine itokee hiyo namna. Lakini anaomba vizuri, anasema lakini sio nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa na namna nyingi, lakini alikuwa ni mapenzi yake kwamba Yesu afe kwa njia ya msalaba. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu saa zingine yanaweza yasitufurahishe sana sisi kwa wakati husika, lakini ndiyo mapenzi ya Mungu, na Mungu anakuwa na kusudi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa na kusudi nayo. Mungu anakuwa amekusudia. Nataka niseme nini hapa? Niseme hivi, kuna hali tunapitia sio kwa sababu tumekosa, sio kwa sababu kuna mahali hatujafanya vizuri, sio kwa sababu nyingine yoyote, isipokuwa ni Mungu amekusudia tupite hapo. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Si mnanielewa nikisema hivyo? Mnanielewa kabisa? Wakati mwingine utaumwa sio kwa sababu kuna sheria yoyote ya kiafya na mwili umeikiuka. Mungu amekusudia akufundishe kupitia kuumwa kwako. Kwa ni mapenzi yake tu. Haleluya. Kwa hiyo haya maombi ya Yesu yanatufundisha kwamba pamoja na kwamba sisi tunayo mambo ambayo tunayatamani, lakini tukumbuke ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie kuna namna hatuwezi kuwa, kuna namna hatuwezi kuwa kama hatutaruhusu mapenzi ya Mungu.
Kuna ubora hatuwezi kuufikia kama tutaruhusu ugumu utupate kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo sio kila baya linalokupata ni baya. Haleluya. Mengine ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hana alichelewa kupata mtoto. Alimpata mtoto kwa machozi na maombi mengi. Alafu mtoto aliyempata akapata nabii wa taifa la Israeli. Kwa hiyo inawezekana angepata kirahisi rahisi, hata asingemwombea, hata asingejitaabisha, hata ile ya kusema nitamtoa kwenye nyumba ya Bwana asingefanya hilo jambo. Sasa ampata kirahisi. Kwa Mungu kupitia yale yale akatendea jambo. Haleluya. Nikuonyeshe mfano wa pili. Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa pili 12:7-10. Wakorinto wa pili 12:7-10. Wakorinto wa pili 12:7-10. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko huwa nayapenda. Huyu Paulo yeye mwenyewe anasema alikuwa amepata mafunuo mengi, alikuwa amepata mafunuo kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa mtulie. Janet, uangalie huko. Huyu Paulo alikuwa mtu wa mafunuo na unabii mwingi na miujiza. Haleluya. Na mahali pengine maandiko yanasema hata kivuli chake kilipo, hata leso au kitambaa kilichotoka kwenye mwili wake akipelekewa mgonjwa, huyo mgonjwa anapona. Ilikuwa ni jambo zuri, si ndio watumishi wa Bwana Yesu? Lilikuwa jambo zuri, lakini Mungu anayo namna ya kucontrol mambo yetu. Anasema kwa sababu hiyo mjumbe wa shetani akamwekea mwiba kwenye mwili wake. Kwa nini anamwekea mwiba wake kwenye mwili wake? Na kama alikuwa ni mtu mwenye mafunuo makubwa kiasi hicho, shetani alipataje nafasi? Unaweza kujiuliza hilo swali, si ndio? Ni kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu hilo jambo limpate, hata kama yeye Paulo alikuwa halitaki. Na anaeleza, anasema hilo lilimpata ili asipate kufanyaje? Kujivuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna vitu Mungu hatatupa leo ili tusije tukafanyaje? Tukajivuna. Nataka nikwambie kuna vitu Mungu akikupa leo, kuna mambo tunayatamani Mungu akitupa leo, tumeagana na Mungu, tumemwacha Mungu yani. Hautakuwa na muda na ibada, hautakuwa na muda wa kuomba, hautakuwa na muda wa kumsikiliza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu umepata. Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba pamoja na kwamba ni mapenzi ya Mungu tukue mpaka kimo kirefu cha ukamilifu, lakini bado kuna mapenzi ya Mungu kwamba hata mabaya pia afanyaje? Yatupate. Kwa hiyo wakati mwingine kuna hali, kuna mabaya tunapitia, kuna magumu tunapitia, Mungu anajua anatuepusha kwenye hatari iliyo kubwa zaidi. Anataka tusiende kule ambako ni kubaya zaidi. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Haleluya, watumishi wa Bwana Yesu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa Mungu kuna vitu anatunyima ili tusiende kule ambako ni kubaya zaidi. Kwamba kutoka kwenye mafunuo kitu ambacho kingefuata ni majivuno. Sasa ukishaanza majivuno tayari umeshapishana na Mungu. Ukishaanza kujidai, kujisifu, umeshapishana na Mungu. Kwa ili kuzuia ile, ilibidi Mungu aruhusu baya liweze kumpata huyo mtu. Kwa hiyo watumishi wa Bwana Yesu, mabaya pia tuyatazame tu kwa namna chanya. Pamoja kwamba tunaendelea kuomba yaondoke, lakini tuyatazame kwa namna chanya. Lakini jambo hapa ninapenda sana, huyu Paulo yeye anasema aliomba mara tatu ili jambo hilo lifanyaje? Limtoke. Lakini alikumtoka, alichosikia tu Mungu akasema neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Mungu anamthibitishia kwamba hilo lililokupata haimaanishi kwamba neema yangu imeondoka kwako. Neema yangu bado ipo, neema yangu bado inakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani jambo la kutisha ni neema ya Mungu kuondoka kwako. Jambo la kutisha sio magumu unayopitia, sio ugonjwa, sio lile ambalo unatamani litokea halijatokea. Jambo la kutisha ni neema ya Mungu kuondoka kwako. Kwa hiyo hata kama unapita pagumu, ile kwamba neema ya Mungu iko pamoja na wewe, wala usipate shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipate shida, neema ya Mungu ipo. Kwa anasema akasikia Bwana akamwambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Sasa sikia, baada ya kuelewa kwamba neema ya Mungu pamoja naye, anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitajisifia furaha, nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Nitafurahi pamoja na kwamba ninapita kwenye shida, pamoja na kwamba ninapita kwenye magumu, pamoja na kwamba ninapita kwenye tabu ya aina fulani, ile kwamba neema ya Mungu bado iko juu yangu, mimi nitafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anasema kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuri na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Ni nini kinampa kupendezwa na haya? Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua kwamba neema ya Mungu iko juu yako, hayo mengine yasikupe shida, hayo mengine yasikupe tabu, hayo mengine yasikusumbue. Neema ya Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Bwana Yesu, kuna mapenzi ya Mungu, kuna mapenzi ya mwanadamu. Kuna mambo ambayo wewe unayataka. Nataka niseme, tungekuwa tunapanga mambo yatokee, hakuna mahali tutapanga ugonjwa unipate. Si ni kweli? Hakuna mahali tutapanga maumivu ya namna yote yanipate, lakini Mungu anayaruhusu humo njiani kwa makusudi. Kwa makusudi. Mungu anayaruhusu kumo njiani kwa makusudi. Wakati mwingine watumishi wa Mungu hatuwezi kuwa imara kama hatujapita kwenye magumu. Hatuwezi. Niliwahi kuambia habari ya binti moja. Binti moja anasema hakuwahi kulala na njaa hata siku moja.
Kwa alikuwa haelewi kabisa kwamba mtu anaweza kulala na njaa, na aliona ni kama jambo rahisi tu. Haleluya. Maisha yakaenda, wakati fulani ukatokea na yeye akalala na njaa siku moja. Akaniambia tangu hapo nilikuwa ninaelewa mtu akisema amelala na njaa. Nataka kusema nini? Kuna misuli hatuwezi kuijenga kama hatutapitia magumu. Kuna uvumilivu, kiwango cha uvumilivu hatuwezi kukijenga kama hatutapitia magumu. Kuna kiwango cha kumpenda Mungu hatuwezi kukitengeneza kama hatutapitia magumu. Kuna kiwango cha maombi hatuwezi kukifikia kama hatutapitia magumu. Haleluya. Haleluya. Mwingine ukimwambia afunge anaona kama mnamtesa hivi, lakini akimpata ya kumpata atafunga mwenyewe. Mwenyewe kabisa atachukua leo nafunga bila kuambiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanaweza siwe mambo ambayo yanatufurahisha sana, lakini mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi, adhabu kwa wakati wake. Ngoja ni quote kabisa ule mstari kama nitauona. Anazungumza kwamba adhabu, mtu anapoadhibiwa ile afurahi, si ndio? Lakini matunda ya ile adhabu, ngoja nione kama nitapata kwa haraka hapo. Kitabu cha Waebrania, Waebrania 12 mstari wa 11. Kila adhabu wakati wake haionekani kwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoadhibiwa sio kitu cha furaha, ni cha huzuni, lakini kwa kuzoezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, ukimwona mtu ni mahiri kwenye eneo fulani, ujue kuna mazingira yalimtengeneza hivi. Sawa? Ukiona mtu ni mahiri kwenye eneo fulani, ujue kuna mazingira sio ya kupenda yeye mwenyewe, yalimlazimisha kuwa hivyo. Kuna mtu unamwona ni mwombaji, kuna mazingira yalimtengeneza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anajitoa sana, anamtolea Mungu, anatoa, anatoa, unaona ana fedha, lakini unaona anatoa. Kuna mazingira yamemtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo mapenzi ya Mungu anavyofanya kazi, kwamba kuna mambo ambayo sisi tunaweza tusiyapende, lakini ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hata kuomba kwetu lazima kuwe sawa sana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tuwe tuna ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Mungu, kikombe hiki tu kiniepuke, lakini sio ninavyotaka mimi, ila mapenzi yako afanyaje? Yatimizwe. Sasa kuna namna ya kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, au kuna mambo ambayo yapaswa kufanyika ili ionekane kwamba unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kwa sababu ya huu muda wetu ulivyokimbia, sasa hivi ni saa 7 kasoro, tumezidisha kama dakika 7.
Haya mambo nitaanza kuyachambua kuanzia kesho. Kwa hiyo kesho njoo kwenye maombi. Kesho njoo kwenye maombi, nitaanza kuyaeleza mambo. Angalau kila siku nitakuwa naeleza jambo moja. Kila siku nitakuwa naeleza jambo moja. Na ninaweza kufanya hivyo kwa siku zote 14, bado nitakuwa sijayamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajitahidi kwa dakika chache tutakuwa tunaeleza jambo moja, alafu tunakuwa na muda mrefu wa kuomba. Wakati huu basi nikuombe usimame. Nikuombe usimame. Alafu tumshukuru Mungu pamoja. Tumshukuru Mungu pamoja kwamba Mungu tunakushukuru umetupa maarifa haya ya kwamba kuna kitu kinaitwa mapenzi yako. Kuna kuomba kunaitwa kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie kuomba sawasawa na mapenzi yake. Muombe Mungu akusaidie kuyajua mapenzi yake. Muombe Mungu akufunulie mapenzi yake. Inawezekana kuna jambo hilo linalokutesa. Ungejua tu mapenzi ya Mungu hata usingeteseka. Ungejua tu Mungu amekusudia nini hapo hata usingekata tamaa. Ungejua Mungu anataka nini kitokee hata usingepata shida. Hebu omba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana. Asante mwaminifu, asante Mwokozi. Bwana Yesu, wewe umezungumza nasi, wewe umesema nasi, wewe umetufundisha. Ninakushukuru. Umetufundisha kuomba sawa sawa na mapenzi yako. Tumejua kumbe kuna kuomba sawa sawa na mapenzi yako. Asante mwaminifu, asante Mungu mwema, asante mtakatifu, asante Mungu mkuu, asante Bwana wa majeshi yote. Na kushukuru na kutukuza na kuinua na kukubariki. Rako sata kasata yantarabasika rimando korianda rabakanta rako jadabashanda boshataya mandarabasika riko kokorakanta manta karabashanda rababo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na mfalme wa utukufu. Asante mwaminifu, asante Mungu mwema, asante mtakatifu, asante Bwana wa majeshi. Mungu, tupe neema ya kuyajua mapenzi yako makamilifu. Mwokozi, tupe neema ya kuyajua mapenzi yako makamilifu. Mtakatifu, tupe neema ya kuyajua mapenzi yako. Rakozanda bashanda manda rabasaika rika pasakata kurabashanda rando korianda rabakanta lezakata manda karabashanda. Yako mambo ambayo tumeyatamani Mwokozi, yako mambo ambayo tumeomba Mwokozi, lakini tunatamani kujua mapenzi yako Bwana. Tunatamani kujua mapenzi yako Mwokozi. Mwokozi, uyafunue mapenzi yako kwetu. Mfalme, uyafunue mapenzi yako kwetu, kama ulivyojifunua kwa Paulo e Bwana, ukamwambia neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu, na sisi tunatamani kusikia neno kutoka kwako likitueleza habari ya mapenzi yako kwenye maisha yetu binafsi, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye kanisa letu, katika jina la Yesu, kwenye mji wetu, kwa watu wote wanaotuzunguka, kwenye mkoa wetu, kwenye nchi yetu. Ratoka sata pasata akarabo shada banda inda kori sande karodansha ekaro satai karabo rako jadandarado erado santaya manda rabakanda rababo reko zada kandaka akurasakata rezada bashadabo razokotarentaka ekorezadoko resandabashandabo rakaza kantarababo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante mwaminifu, asante Mungu mwema, asante mtakatifu, asante Mungu mkuu. Ninakushukuru Yesu na kukutukuza. Asante mwaminifu, asante Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya ibada ya leo. Tangu tumekuweko mahali hapa mpaka wakati huu, tumekuona mwaminifu, tumekuona mtakatifu. Tuna kila sababu ya kukushukuru.
Tuna kila sababu ya kukutukuza, tuna kila sababu ya kuliinua na kulibariki jina lako Bwana Yesu. Sante kwa neema yako, sante kwa sababu umetuhudumia. Na sasa Bwana Yesu, tumefika mwisho wa ibada yetu. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba Mungu tunapohitimisha ibada hii uendelee kuwa pamoja nasi, neema yako endelee kutufunika, mkono wako Bwana uendelee kutushika katika jina la Yesu. Tunapotoka Yesu, toke na kila mmoja kwenye ratiba zetu zote za siku, kuanzia leo, kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hata Jumapili. Mwokozi usituache katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na kwenye maombi tutakayokuwa nayo Bwana Yesu, asante kwa sababu utakuwa nasi, utatusaidia, utatutia nguvu, tutauona mkono wako, tutaona wema wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na kubariki na kutukuza Yesu, uende na kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Amen. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Amen. Asante sana. Mungu awabariki sana. Unaweza ukawasalimia watu wawili watatu, ukawakaribisha nyumbani, waambie karibu nyumbani, hata mkanywe maji.